Wasanii wa Bongo wana cha kujifunza tena kikubwa sana, na sio cha kujifunza tu, washajifunza, lakini wana kazi kubwa sana ya kujirebrand, yani kujirudisha kwenye ile fomu ya mtu alikuwa nayo, sijui umeelewa?
Kujirudisha.
Hicho ndo kimbembe, ndo maana umeona wasanii sasa hivi wamepoteana.
Na ndo kazi kubwa ambayo inabidi mtu ifanye.
Vurugu.
Yani kama mchezaji ulikuwa na kiwango kikubwa, alafu baadaye ukadrop, ukashuka kiwango sasa. Unataka kurudisha ile fomu yako sasa.
Yeah, lakini of course, lakini bora mchezaji ujue kuna zile juhudi za mazoezi.
Utajiweka fitness, uwe na utimamu wa mwili, saikolojia yako vizuri.
Nitafanya mazoezi nitakuwa fit. Yani kushushwa, ushakuona mtu anashushwa hadhi. Hii hadhi kupandisha unatumiaga sio mazoezi wala sio hadhi na vitu vingi vingi vingi, ndio brand ya msanii anavyoijenga. Haijengi kwa mwaka mmoja. Mfano Diamond amejenga brand yake takriban miaka 20 sasa hivi. Yupo kwenye muziki.
Ndio.
Umeelewa? The way zile comment ambazo anakutana nazo sasa hivi baada ya hizi vurugu na mambo mengi kutokea, kama kweli brand yake ikashuka hata kwa 1%, kwa utafiti labda watu watakaofanya, ujue bado watakuwa na kazi. Na kuna wengine kabisa design kama vile wasanii wamewasusa, mashabiki wamewasusa kabisa. Kuna baadhi ya wasanii Bongo sasa hivi yani mashabiki wamewasusa kabisa. Yani hao hawataki kuelewa kabisa. Mashabiki hawataki kabisa.
Hawataki kuelewa chochote.